Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Wabunge, wapo wageni wawili wengine, wageni wangu ambao ni mabalozi wa Silent Ocean kutoka Dar es Salaam, na hawa ni ndugu Mwemba Burton ambaye maarufu anajulikana kama Mwijaku. Karibu sana. Karibu sana. Yuko pia ndugu Clayton Chipando maarufu kama Baba Levo. Karibu sana. Karibuni sana wageni wetu bungeni.
Video.
Baba wewe.
Baba weka video.
Bana, tuko hapa bungeni, Mheshimiwa Waziri
Tupo na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya fedha. Sisi ni wawakilishi kutoka Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Ocean na Star Cargo, mabalozi.
Mabalozi. Tumekuja hapa kuwaambia vijana namna ya kuwekeza na kufanya biashara kwenye nchi za nje kuleta bidhaa hapa. Hilo ndio kubwa Mheshimiwa Waziri. Lakini hongera kwa kufika.
Baki sisi tulivyoona tupata wasiwasi, tutaanza kutamani kuingia huko, lakini kama lililowaleta ndio hilo.
Tayari tuko ndani ya mji wa Dodoma, lakini huwezi kufika Dodoma mjini, Dodoma mjini kama hujakutana na mwenye mji wake.
Yes. Yes. Ambaye ni mbunge lakini pia ni naibu waziri wa kilimo katika nchi yetu ya Tanzania. Na leo tukiwa hapa bungeni tukasema tukutane naye kama mabalozi wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Nazuri zaidi, kwanza nilipenda namna hoja na maswali yale mafupi mafupi, namna ulivyokuwa unayajibu.
Yes.
Kiukweli sio tu wana Dodoma, lakini wa Tanzania tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwako, lakini kwa wananchi wa Dodoma mjini wametupa mtu.
Yes. Yes.
Wewe ni mtu. Sisi kama mabalozi wa Silent Ocean tumekuja kwenye mji wako kuongea na wafanyabiashara hapa namna gani Silent Ocean itawasaidia kuleta bidhaa zao kutoka kwenye nchi ambazo zina mafanikio kibiashara na wao kuendelea zaidi.
Yes. Nchi hizo ni kama kutoka Uturuki kuleta hapa Tanzania kwa siku 28.
Dubai kuleta Tanzania kwa siku 14.
14 Kilimanjaro Star Cargo hiyo, lakini kutoka China mpaka hapa Tanzania ni siku 30.
USA maandishi matatu kuja Tanzania siku 30.
Kwa hiyo ina maana tafsiri yake ni kwamba kwa mwezi mmoja mtu anaweza kaleta mizigo kutoka nchi mbalimbali na kufika hapa. Tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri, au sio bwana, Antonio Mavunde.
Mavunde, una lipi juu ya Silent Ocean mheshimiwa?
Tuambie chochote baba, mabalozi.
Juu ya Silent Ocean.
Jamaa, kwanza karibuni sana Dodoma.
Asante sana.
Nimefurahi kuwaona tena siku ya leo, lakini pia mnafanya kazi nzuri, mnajitahidi sana, kwa sababu hii pia ni sehemu ya kujiingizia kipato.
Ndio.
Mmetengeneza ajira yenu wenyewe, jambo zuri kama mabalozi.
Yes. Yes.
Lakini kuhusu Silent Ocean, mimi mwenyewe ni mteja Silent Ocean. Ninayo mizigo yangu mingi sana ambayo waliniletea mpaka Dar es Salaam, ikafika vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza kwa kazi nzuri, na mimi nitaendelea kutumia Silent Ocean.
Okay.
Simba wa bahari
Simba wa bahari Silent Ocean. Kitu kile pekee ninachotaka niwaambie watu wa Dodoma, sasa hivi Silent ukiagiza mzigo hauishii Dar es Salaam, unaletewa mpaka Dodoma hapo hapo.
hadi mkoani kwako. Hiyo ni good news mheshimiwa.
Mheshimiwa, kwa hiyo waambie watu wa Dodoma
Good news.
Asante bwana.
sasa hivi mizigo yao na Silent Ocean italetwa mpaka nyumbani kwao.
Hapa.
Amina.
Asante sana.
Umepoa.
Umeona?
Umepoa hapo. Umepoa.
Asante sana.
Nje tukakutana na mheshimiwa mbunge wa viti maalum.
Mbunge ambaye rais aliona kabisa kwamba anastahili kuingia katika jengo hili kutokana na elimu alionayo.
Anatufaa kabisa. Shule uliokuwa nayo umepoa mama.
Una PhD? Ana PhD.
PhD umepoa.
PhD.
Umepoa mama mbunge.
Asante Silent Ocean, asante Kilimanjaro Star Cargo, tuko hapa.
Kwa kutuwezesha kufika Dodoma tayari kuwapa wafanyabiashara elimu ya biashara ili kutoka katika nchi tatu: Marekani, China, Istanbul, Dubai.
Yes. Yes. China, Uturuki. Yes.
Hawa wote wanasafirisha bidhaa kutoka nchi hizo kuja Tanzania kwa siku 30 na Dubai Tanzania siku 14.
Yes. Mheshimiwa mbunge.
Asante.
Mheshimiwa mbunge. Bane, tunashukuru sana, tuko hapa mabalozi wa Silent Ocean na tumealikwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson. Tumefika bungeni na tumekutana nje hapa na mbunge msomi
Na mteule wa mama, na mteule wa mama.
Dr. Paulina.
Dr.
Ngoja, ngoja.
Paulina.
Udokta wako ni wa darasani au wa kutunikiwa?
Wa darasani degree 4.
So
Ngoja, rudia, rudia, rudia.
degree
4.
Udokta wako
sitaki majungu yako, nataka kumpiga majungu dalili pale pale. Unapiga majungu pale.
lazima nijue. Udokta wako sio wa kutunikiwa, wa darasani.
Wa darasani.
Ana degree 4.
Miaka
Degree ya kwanza, degree ya pili, na degree ya kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam,
Degree ya kwanza, degree ya pili.
Ndio.
degree ya pili chuo kikuu cha Dar es Salaam,
Ndio.
Yes.
degree ya tatu chuo kikuu cha Oslo Norway,
Oslo,
Ndio.
degree ya nne chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Norway.
Ndio.
Na nimetunukiwa na Rais Jack wa awamu ya 5
Yes.
JK.
JK.
Yeah.
Umepoa, umepoa, umepoa. Asante sana.
Asante sana kiongozi.
Bwana, tuko hapa. Thank you. Kwamba
Huwezi kufika bungeni ushindwe kumtafuta mbunge wa Muheza, kijana mwenzetu, kwanza kumpongeza, lakini namna anavyowatetea na kuhakikisha wakazi wa Muheza wanapata mafanikio.
huwezi kufika hapa bungeni. Yes. Ni mara chache sana unakutana na mbunge kijana mwenye uwezo wa kuweka hoja na bado akiwa ametulia na mambo yake akiwa yanaenda kama kijana, lakini anayatenda makubwa zaidi kwa watu wa Muheza. Sisi tunasema asante sana Mheshimiwa mbunge.
Sisi unaotuona hapa, sisi ni mabalozi wa Silent Ocean. Tuna kampeni yetu ya kuzunguka mikoa takriban 18.
Yes. Yes.
Na huu ni tunafanya kazi
Umeokota? Mikoa 18 katika nchi ya Tanzania, lengo ni moja.
mikoa 18 kwenda kuwaambia mazuri tuliojifunza Uturuki, Dubai, jinsi gani biashara inaweza kufanya, wao wakafanya kwa kuitumia Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo wakafanikiwa kibiashara.
Yes.
Hilo ndio lengo letu.
Kazi ya Silent na Kilimanjaro Star Cargo ni kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai na Uturuki, USA, na soon tutawatangazia nchi zingine karibia 4 ambazo zitakuwa zinaleta mizigo hapa Tanzania. Na wao sifa pekee ni kuwaletea Watanzania mizigo kwa bei ya chini. Na sasa tunasema ukiwa na Silent Ocean tunakuletea mzigo mpaka mlangoni kwako. Silent Ocean.
Kwako Mheshimiwa mbunge, sisi kama mabalozi kwanza tumefarijika, tumekuta bungeni Dodoma sio mtoro, jambo zuri, wakazi wa Muheza walipata kiongozi.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Hongera kwa hilo. Sisi kama mabalozi, una lipi la kutuambia ndugu yetu?
Yes.
Bana, kwanza suti zenu mmevunja. Mimi sikutegemea kama Baba Levo anaweza kupendeza na suti kiasi hiki.
Mimi huwa napendezaga, huyu labda ndio kabahatisha leo.
Suti mimi ni kawaida yangu analifahamu.
Hii kama kali ya brown hii, itabidi mnionyeshe fundi wenu.
Hii brown is fine. Yeah, sawa.
Nitakuonyesha
Lakini mimi niwapongeze, naona mnafanya kazi nzuri, nilikuwa nafuatilia.
Okay.
Ninakumbuka wakati mko mpaka Uturuki tunaongea, na mimi kama mdau mkubwa wa Silent Ocean ambaye nimeona toka Silent Ocean inaanza, ina wafanyakazi wachache, ina kituo kimoja tu cha kazi China, na mpaka inapokuwa na ukubwa wake huu, Kilimanjaro Star Cargo inazaliwa hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Mimi najivunia nyinyi, najivunia nyinyi kwa sababu mnafanya brand awareness nzuri kabisa, kila mahali mnapita mnahakikisha mashamshamu yanakuwepo, watu wanafahamu kuhusiana na huduma za Silent Ocean, huduma za Kilimanjaro Star Cargo na jinsi ambavyo ni rahisi sasa hivi kwa wafanyabiashara kufanya biashara zao, kuleta mizigo na kuhakikisha kwamba wateja wa mwisho wanaipata kwa bei rahisi kwa sababu ya urahisi uliowekwa na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Yes. Na Silent Ocean. Yeah.
Yes. Kwa hiyo mimi niwapongeze,
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
suti nzuri na kazi nzuri mnafanya, mnaokota kihalali.
Tunaokota.
Hela mwarako iokoteki kirahisi rahisi.
Naomba uambie Watanzania wanaona jambo lepesi. Tunaokota hela ya
Mnaokota kihalali, kazi mnaifanya. Jana nimeona mko na mkuu wa mkoa wa Arusha na mmevaa na mataulo kabisa mtaani, nikasema hawa hii hela inaokotwa kweli kweli.
Bana. Tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Arusha.
Kwa hiyo watu wache. Nashukuru. Mmemsikia mheshimiwa ana viongozi wao.
Mheshimiwa mbunge. Ukawii kuharibu jambo.
Hapana, tuko vizuri, tuko vizuri.
Mambo ya kupigana mizinga hapa.
Hapana, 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 hapana. Tofali 3000 hazikushindi wewe. Tofali 3000. Sisi ni mabalozi.
Yeah.
Sisi ni mabalozi.
Tunajenga madarasa
Mheshimiwa, sisi ni mabalozi wa Silent Ocean.
kutoka Silent Ocean, yes.
Tumekuja hapa nia na madhumuni kwanza kujifunza, lakini pia kuona umaridadi mnaofanya.
Yes.
Mnachokifanya mnaweza mkahisi labda ni swala tu la kizalendo, lakini mnafanya kazi ya Mungu. Mnachokifanya kesho kitawalipa.
Yes.
Kutetea watu katika maisha, kutetea watu katika haki zile za msingi ni kazi ya Mungu. Mungu atawalipa. Na sisi tumekuja hapa kama mabalozi wa Silent Ocean, na sisi tumekuja kuongea na wafanyabiashara wa Dodoma jinsi ya kufanya biashara, kusafisha bidhaa zao kwa kutumia kampuni mama za kizalendo Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Amen. Mabalozi wa Silent Ocean, yes. Yes. Na Kilimanjaro Star ambayo itawasaidia kusafirisha mzigo kwa bei rahisi ili mzigo uwafikie kwa bei ndogo.